Video za Kiislamu.
Na lao tunaanza kuelezana hapa neema za Mwenyezi Mungu juu yetu, itabidi tushinde hapa, tukeshe, tuamke, tushinde, tukeshe, wala hatuwezi kufikia juu ya neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuneemesha. Na neema ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha sisi ni kutuumba sisi kuwa ni binadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba wewe na mimi kuwa ni binadamu. Hii ni neema miongoni mwa neema ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hakukuumba wewe wala mimi ni kombo mwiko anayeishi chooni, au ni mbuzi aliyofungwa kamba anangojea kuchinjwa, au ni nyoka anaishi msituni anangojea kuwavamia watu au kuwavamia wanyama wenzie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalia wewe na mimi kuwa ni binadamu. Baada ya kutufanya sisi kuwa ni binadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalia wewe na mimi kuwa ni Muislamu. Neema ya Uislamu, ndugu Muislamu, hakuna zaidi ya neema ya Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbih, yeyote ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipasua kifua chake akaimimina Uislamu ndani yake, basi huyu yuko ndani ya neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuko ndani ya nuru ya Mola wake. Wallahi, neema ya Uislamu ni neema kubwa sana ambayo tunafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unapomuona mtu yoyote bado si Muislamu, hajasilimu, bado ni kafiri, usimlaani wala usimkejeli wala usimwapize. Yako wewe ni umfanyie dawa na umuombee Mungu. Umuombee Mungu na yeye vile vile apate kuiona nuru ya Uislamu, kwa sababu lao anafariki katika ukafiri wake, basi yeye hana chake mbele ya Mungu. Mwenyezi Mungu anasema, inna dina inda Allahi alislam, dini mbele ya Mungu ni Uislamu. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin.